Kijana, ni wakati wako wa kuamka, kuonyesha uwezo wako na kutimiza ndoto yako.
Mimi kama kijana nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii.
Sipo tayari kuona Tanzania yangu ikipotea. Mimi kijana ni taifa la leo.
Mimi kama kijana wa Kitanzania naamini uzalendo wa dhati utatufikisha katika mafanikio ya sahihi.
Mimi kama kijana ninaamini mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi kijana ni taifa la leo. Maendeleo yangu ni ya taifa.
Mimi kama kijana, njia nzuri na nyepesi ya kupata maendeleo ni kufanya kazi kwa bidii.
Unaweza vipi kufanya hayo? Ungana na vijana wenzako katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, na ukaribisha katika kipindi cha Sauti ya Vijana, kipindi ambacho kimejikita katika kutafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kumsaidia kijana kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kipindi hiki kinatafuta fursa za kielimu, kiujasiriamali na za kitaaluma kwa ujumla. Katika kipindi hiki siku ya leo tumemtembelea Bwana Gaston. Yeye ni mjasiriamali ambaye amejikita katika utengenezaji wa viti vya asili. Kama unavyoweza kumwona kloni mwangu, ambapo anaendelea kufanya utengenezaji wa viti hivi vya asili, lakini pia hayuko peke yake, bali ana wasaidizi ambao wanaweza kumsaidia kutimiliza lengo hili la utengenezaji wa viti. Katika kipindi hiki mtangazaji wako ni mimi Amar Dachi, ama mpiga picha wangu ni Bwana Isaac Ipiana. Tafadhali kuwa nami mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hiki ili uweze kujua mengi ambayo yanahusiana na utengenezaji wa viti vya asili.
Kijana, ni wakati wako wa kuamka, kuonyesha uwezo wako na kutimiza ndoto yako.
Mimi kama kijana nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii.
Sipo tayari kuona Tanzania yangu ikipotea. Mimi kijana ni taifa la leo.
Mimi kama kijana wa Kitanzania naamini uzalendo wa dhati utatufikisha katika mafanikio ya sahihi.
Mimi kama kijana ninaamini mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi kijana ni taifa la leo. Maendeleo yangu ni ya taifa.
Mimi kama kijana, njia nzuri na nyepesi ya kupata maendeleo ni kufanya kazi kwa bidii.
Unaweza vipi kufanya hayo? Ungana na vijana wenzako katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
Na mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kama nilivyokwisha kueleza mwanzo kwamba leo tumemtembelea Bwana Gaston ambaye yeye ni mtengenezaji wa viti vya asili, ambapo tutakwenda kuzungumza naye na kujadiliana naye na kujua mengi kuhusiana na yeye na utengenezaji wake wa viti. Tafadhali tuungane naye moja kwa moja. Naam, Bwana Gaston.
Ndio.
Mambo vipi?
Poa, hali vipi?
Safi, kwema.
Kwema, karibu.
Vipi hali? Vipi habari za kazi?
Salama kabisa.
Hangaiko?
Nashukuru Mungu.
Mambo mengine Naam, leo katika kipindi chetu cha Sauti ya Vijana tumeona tuje tukutembelee, sababu tumekuwa tukipita pita tu barabarani hapa, tunaona umekaa hapo unatengeneza vitu ambavyo vinavutia kwa kweli, ambapo bila shaka ni viti vya asili.
yanaenda kibishi. Ndio.
Tukaona tuje tukutembelee ili uweze kutupa elimu na sisi vijana pia tuweze kujua ni vitu gani ambavyo unafanya.
Nashukuru sana.
Naam, labda kabla hatukwenda mbali zaidi, labda ungetupa historia fupi. Wewe ukiwa kama kijana ambaye kwa sasa ni mjasiriamali, mtengenezaji wa viti vya asili kama ambavyo vinaonekana hapa, vinapendeza mbele za macho ya kila mmoja. Labda ungetupa historia fupi, ni ilikuwaje kuwaje mpaka ukaamua kutengeneza kitu ambacho tunakiona sasa?
Ni baada tu ya kuwa katika kuhangaika kutafuta maisha huku na huku, elimu yenyewe ya kutosha kwenda kuomba ajira kwa mtu hamna, ndo nikaamua kufanya kitu kama hiki ambacho sijasomea, yani ni kitu ambacho kipo moyoni napenda na kama kipaji.
Kwa hivyo ni lini labda uliamua kukaa ukaanza kutengeneza vitu hivi mpaka sasa umefikia katika hatua ambayo tunaiona?
Ni kama miaka 4 iliyopita.
Ndio.
Ndio nilivyoanza kufanya hivi.
Ilikuwaje kuwaje? Yaani wewe baada ya tu kwamba kitu umekipenda, kwa hiyo kitu ukipenda tunaweza kukifanya pasina kuwa una uwezo ukajifunza au kuiga kwa mtu. Yaani ukikipenda tu basi ndo tayari unafanya.
Unajua kila mtu alivyozaliwa ana kitu chake ambacho yeye mwenyewe moyoni mwake anapenda kufanya au yani ni anatakiwa afanye vile. Ndio maana kuna mafundi ujenzi, kuna mafundi magari. Yaani kila mtu ana kipaji chake alichozaliwa nacho. Kwa hiyo sasa mimi baada ya kufanya kazi huku na huku, kuzunguka kutafuta maisha huku na huku, kitu ambacho kilikuwepo kichwani mwangu ilikuwa yani napenda kufanya vitu vyangu mwenyewe, sio kuajiriwa na mtu. Lakini bado elimu yangu ilikuwa haitoshi, labda kwamba nibuni mradi ambao unahitaji labda elimu niliyosoma na nini. Kwa hiyo nikaamua kutumia kitu ambacho yani siendi kumuuliza mtu au siendi kujifunza kwa mtu.
Kwamba ni mimi mwenyewe tu naamua tu nibuni hivi, nibuni hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, kitatokea hivi. Ndio.
Kwa hivyo vyote tunavyoviona mbele yetu hapa ni vitu ambavyo wewe mwenyewe umekaa ukatafakari, ukaona kwamba nikifanya hivi kitatokea hichi.
Yeah, vitu vingine unaweza ukawa umeangalia mtu amefanya ukapata idea, ila wewe ukaboresha zaidi kutokana na wewe mwenyewe una experience ya kufanya kitu kama hicho. Kuna vitu vingine una design tu wewe mwenyewe kutoka akilini kwamba nikifanya hivi na hivi na hivi kinaweza kutokea kitu cha aina hii.
Ndio.
Hususa vitu ninavyodili navyo ni kama viti, vitanda na nini. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho kinaeleweka, lakini sasa ni plan kwamba nifanye kitu cha design gani ambacho mtu akikiona aone ni kitu cha tofauti. Kwa sababu natengeneza vitu ambavyo vipo sehemu, kila sehemu vipo, ila vipo katika muonekano tofauti tofauti. Kwa sasa najaribu kufanya kitu ambacho inakuwa kinamvutia mtu akiangalia, afu vile vile kina ubora katika matumizi.
Ndio, umesema unahusika na utengenezaji wa hivi viti ambavyo tunaviona, lakini hali kadhalika pia unatengeneza na vitanda. Vitanda hapa hatuoni mfano wake, labda vinaonekanaje vitanda vya asili?
Vitanda yani kinakuwa ukikiangalia tu unajua kwamba ni kitanda, ni mfumo unakuwa vile vile kinavyokuwepo kitanda, isipokuwa kitakuwa katika muonekano ambao sio mbao kama kilivyozoeleka kuonekana mbao, au sio chuma kama kilivyozoeleka kuonekana kitanda cha chuma. Kitaonekana ni kitanda cha chuma, isipokuwa kina material ambayo unayaona hapo.
Okay, ambao ni ya asili asili.
Ila katika ubora na uimara ni vile vile kama vitanda vingine,
Kwa hivyo yani hata haya makochi ambayo tunayaona pia yana ubora kama makochi ambayo tumeyazoea.
yanaweza yakawa ni zaidi.
Yanaweza kuwa ni zaidi.
Kwa mfano huwezi kuchukua kiti hiki ukaenda kulinganisha na sofa ulizozoea ambazo unakuta ni sponge kila kona, ni tofauti kabisa katika uimara na ubora vile vile, yani kimatumizi. Kwa sababu mfano hiki ukienda kuweka kwenye nyumba labda zetu, maisha yetu ya Kiswahili, nyumba ina panya ina nini, kwa hili haumpi nafasi ya mdudu kujificha kama panya au nini. Ila kuna masofa design nyingine, makochi design nyingine, unakuta unaweza ukaishi na panya hata miezi miwili usijue, mpaka anakuja anafanya maharibiko ndo unakuja kugundua. Lakini kwa vitu vyetu vya aina hii inakuwa ni tofauti kidogo.
Kwa moja ya faida ya hivi vitu vyenyewe ni vina ubora kuliko ambavyo tumevizoea.
Ndio
Sawa sawa kabisa.
wewe mwenyewe unaweza ukahakikisha.
Mimi mwenyewe lakini naona hapa maana tulivyovikalia hapa ni miongoni mwa uzalishaji wako. Meza hii ukiangalia kweli ni meza, lakini kiti na chenyewe pia ukiangalia, labda material gani ambayo unatumia katika kutengeneza hivi viti mpaka vinakuwa vina quality ya hali ya juu namna hii?
Material inayotumika yani kuna frame ambayo inaweza inategemea ni frame ya mbao au ya chuma kama hivyo. Alafu finishing yake inakuja kwenye hizi kamba ambazo nazo zinapatikana aina tofauti tofauti, ambazo sana sana mimi nazifahamu tu kwa majina ya kilugha, kwa sababu ni kamba ambazo zinapatikana misituni na watu ambao nadili nao kufanya hivi issue ni watu ambao ni wa vijijini. Kwa hiyo yani vitu hivi vinajulikana sana kwa majina ya Iringa.
Gaston, kwenu wapi kwani mwe? Ah, wewe ni mtu wa Iringa.
Ndio.
Kwa hivyo majina ya kikabila kama watu wa Iringa kwa wanakusikiliza sasa hivi watakuelewa, ila wasiokuwa wa Iringa hawezi kuelewa.
Hawezi kuelewa.
Hebu tuwape faida watu wa Iringa, vinaitwaje hizi kamba?
Kamba hizi kwa Iringa zinaitwa ndulutsa.
Ndulta.
Ndulutsa.
Aha, ambazo zinatokana na mmea gani?
Huu ni mmea ambao unakuwa unaota aidha kwenye mito, sehemu ambao kama kuna mbuga mbuga, ni mmea ambao inaota inakuwa inajifunga funga kwenye miti mingine mikubwa. Kwa hiyo sasa inatumika katika matumizi mengi. Kwa kule nyumbani unakuta wengine wanasukia tu vikapu vya kubebea bebea nyanya kina mama sokoni. Kuna nyungo hizi pembeni mle wanafanya finishing kwa hii. Na wapo wengine ambao hawajui kabisa kwamba unaweza ukafanyia kitu kama hivi.
Okay. Kwa hivyo umesema hizi ni kamba juu, lakini umesema ndani inaweza ikawa kuna chuma au mbao.
Au mbao.
Labda
Mfano hii ndani ni mbao.
hii ndani ni mbao ambapo bei yake inatofautiana na ile ambayo ndani ni chuma.
Inatofautiana.
Aha.
Kwa sababu hata manunuzi ukienda kununua mbao na ukienda kununua chuma ni vitu viwili tofauti.
Kwa hivyo labda ili kiti chetu Kionekane kama tunavyokiona hapa, au meza yetu tuione kama tunavyoiona hapa. Hebu tuambie ni vitu gani ambavyo hasa kwa ujumla vinajumuika ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza meza inaonekana, kiti kinachoonekana.
Ndio. Mfano hii meza, kitu cha kwanza unatafuta mbao size unayotaka, afu na design frame kwamba mimi nataka meza yangu iwe ukubwa huu na katika muundo huu. Ukishamaliza kuitengeneza frame, unakuja unachukua kamba unasuka. Ukishamaliza kusuka, ina maana bado itakuwa katika muonekano wa ile rangi yake ya asili. Ila kuja kuonekana rangi kama hii, ina maana kuna rangi ambayo mimi nimenunua dukani, nimechanganya, nimepaka, ndio inakuja kuonekana kama hii.
Ndio. Sasa hiyo rangi yenyewe inapatikana vipi nayo?
Inapatikana tu kiurahisi katika maduka ya vifaa vya ujenzi, kwa sababu ni rangi ambazo tu ni za kawaida ambazo watu wamezizoea, ila tu kuna uchanganyaji.
Sawa sawa kabisa.
Mfano nataka itokee rangi fulani, ni uchanganyaji.
Aha, kwa hivyo una uwezo wa kutengeneza rangi yoyote unaitaka baada ya kwamba umeshatengeneza bidhaa yako imekamilika.
Yeah.
Okay. Sasa Bwana Gaston, labda ungetupa faida. Labda unataka kutengeneza kochi mfano hili nilolikalia mimi.
Ndio.
Ni hatua zipi ambazo tunazifuata baada ya kwamba tumeshajua bidhaa gani zinatumika katika utengenezaji wake? Sasa tumeshaandaa bidhaa zetu, ni hatua gani za kufuata ili kuhakikisha tunatengeneza kiti kama ambacho nimekikalia mimi sasa hivi?
Ukitaka kutengeneza kiti kama hiki, kitu cha kwanza kama nilivyokuambia, unatafuta mbao. Kama ni frame yake unataka iwe ya mbao, unatafuta mbao. Unapima kwamba nataka kiti changu kiwe na ukubwa upi, cha kukaa mtu mmoja, cha kukaa watu wawili au watatu au wanne. Unatengeneza frame ambapo utahitaji hizo mbao, misumari kama hivyo, gundi. Unatengeneza frame yako design ambayo unajua kama ni ya wawili kama hii, unatengeneza unamaliza, kwa itakuwa na muonekano huu, ila ni frame. Baada hapo unachukua kamba ambazo utataka kuzisuka, iwe ni aina hii au aina nyingine. Hizo kamba pia kabla ya kusuka lazima uloweke kwenye maji, kwa sababu hii yenyewe tuseme ni miti. Kwa mti ili uweze kucontrol unavyotaka lazima uwe katika hali fulani ya ulaini laini.
Ndio.
Kwa sasa ili iwe laini inatakiwa uiloweke kwa
Kwa asili ya hizi kamba ni ngumu hizi.
ni ngumu.
Sawa sawa.
Ina maana hata hapa ilipo imekaa, lakini ukiishika huwezi kuamini kwamba anaweza mtu akawa ameisuka. Ukiangalia ikiwa hivi utaona ataisuka vipi wakati ni ngumu. Hii inaloweka kwanza kwenye maji, inalainika, inakuwa kama design ya plastiki au mpira laini.
Ni kweli kabisa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unakuwa unaifanya vyovyote unavyotaka.
Sawa sawa.
Wewe unasuka, ukishamaliza unaangalia sasa kama nataka iwe ya kukaa aidha nje, sitaki kuweka ndani, nataka ikae nje. Unaweza kuweka mito kama hivi ya kuweka na kutoa, na ni lazima upige rangi kwa sababu maji pia isiwe inapata maji, na maana ukipiga rangi maji yanakuwa yanateleza.
Haingii maji.
Kwa unaweza ukashonea mito ya moja kwa moja kama sofa tulizozizoea kila siku, pia inawezekana.
Sawa sawa. Kwa hivyo watakoniambia hapa kiwembe hakipiti hapa.
Kiwembe kinapita kwa sababu huu ni mti, ila sasa
Kama ilivyo hata katika masofa pia, kama ukiamua kupitisha kiwembe kinapita.
kinapita, isipokuwa kinakuwa kinapita kwa ugumu kwa sababu hii miti kidogo ni migumu kuliko material kama leza, ili ngozi au kitambaa unaichana kirahisi. Ila hii inakuwa ina ugumu wake katika kukata, afu vile vile ni rahisi kulipea
Lakini katika mazungumzo yako ya mwanzo ulitangulia kusema kwamba hii kazi wewe hujaisomea, ni ulikuwa tu ukiipenda ndio ukaamua kuifanya, na kweli ikatokea vizuri kwa kweli. Mimi mwenyewe nakupa nakusifu kwa usemi wa vijana wanasema nakupa 5 kwamba umefanya kazi nzuri.
sana.
Lakini kwenye masala mazima ya upimaji, nataka nitoe kochi la watu wawili kama hili. Sasa wewe unatumia tekniki gani, unatumia vipimo gani ili kujua kwamba sasa hapa natoa kochi la watu wawili wakati wewe hujasomea au?
Yaani kwenye swala la kusomea, yani sijasomea kwamba nasomea kutengeneza viti, lakini katika elimu ambayo nimepitia inanifahamisha kusoma namba ya tepu kwamba hii ni futi 1, hii ni futi 2, ambayo mtu yeyote anaweza akaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ninapotengeneza kiti cha mtu mmoja, ina maana naangalia mfano kuna watu wanene, kuna watu wembamba. Kwa hiyo natengeneza standard size ambayo itokee labda ni mtu mnene kupindukia ndo hawezi kukaa kiti hicho. Kwa hiyo kuna standard ambayo najua kwa size hii hapa watu wawili hata kama watakuwa wanene lazima watatosha. Kwa hiyo ina maana sijipimi mimi kwa mwili nilionao, ina maana naangalia kwamba mimi ni mwembamba, kuna watu wanene, afu kuna watu wanene zaidi ya, yani kuna mtu mwingine yuko unene wa kawaida, kuna mwingine anakuwa na unene wa kupindukia. Kwa hiyo sasa tunaweka standard size ambayo ni mara chache sana kwa mtu kwenda kukiona kiti na cha mtu mmoja afu kikaa hakimtoshi.
Sawa sawa. Labda sasa ni kwa kumsaidia mkazi wa Dar es Salaam, wa Arusha, bidhaa nzima hii ya hizi kamba tunazoziona hapa zinapatikana Iringa. Labda wewe kama wewe unazifuata Iringa au unazipata Dar es Salaam, au vipi kwa mtu ambaye anaishi mkoa mbali na Iringa anapata vipi kamba hizi?
Kamba hizi inawezekana zisiwe zinapatikana Iringa. Mimi nazitoa Iringa kwa sababu watu pengine nimezifahamu kwamba zinatoka huko, ila kuna uwezekano kwamba zinaota mikoa mingine, ila ni mtu tu anakuwa hajui kwamba zinaweza kutumika kufanya hivi. Kwa hiyo ina maana kama anakuwa hamna katika mkoa huo, ina maana ni rahisi sana kupata, kwa sababu mimi mwenyewe nazipata nikiwa hapa hapa. Ina maana watu tu ambao nawasiliana nao, bwana nataka kamba aina fulani kiasi fulani, anaingia polini, anatafuta, anapeki, anaziandaa, ananitumia, namlipa pesa yake, na mimi naendeleza mchakato.
Lakini pia Bwana Gaston, tunapoangalia hizi bidhaa, meza, viti, kunaonekana kwamba kumechanganyika taaluma nyingi, ikiwemo taaluma ya ususi, taaluma pia vile vile ya fundi randa, sijui, na pia vile vile kuna taaluma nyingine nyingi ambazo zinaonekana, tekniki hizi na nini, lakini pia haya magodoro tunaona kama yameshonwa. Labda wewe kwa upande wa ususi ambao unaona ndo taaluma kubwa zaidi iliyotumika katika utengenezaji wa hivi vitu, inaonekana kiti kimeshonwa vizuri kabisa. Labda hii taaluma umeipata wapi wewe?
Kama nilivyokuambia, ni kama kipaji tuseme, kwa sababu sijaanza kusuka viti.
Aha, kwa hivyo kuna kitu ambacho ulishaanza kusuka kabla ya kuanza kusuka viti.
Yaani tokea mdogo nilikuwa napenda kufanya fanya vitu kama hivi. Kuna vimikeka mikeka vya, yani mikeka tu ya kiasili ile ya nyumbani nyumbani ile, vikapu vikapu, vitanda vya kiasili vile vya kamba vya kusukasuka. Yani ujuzi wangu ulitokea huko. Sio kwamba tu nilikaa tu ghafla nishakuwa mtu mzima hivi nikafikiria kwamba nifanye hivi.
Ndio.
Yaani kitu ambacho nimezoea tokea nikiwa mdogo kufanya fanya vitu vya aina hii.
Sawa sawa kabisa. Na mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kipindi hewani ni kipindi cha Sauti ya Vijana, ambapo leo tumemtembelea kijana Gaston. Yeye ni mjasiriamali ambaye hasa amejikita katika utengenezaji wa viti vya asili, viti vya ambapo vimechanganyikana vitu vingi ikiwemo kamba, mbao, vingine vyuma, kama ulivyomsikia akiweza kujieleza yeye mwenyewe. Kijana mtazamaji, kama ulivyoweza kumwona kijana Gaston, yeye ni kijana ambaye kwamba ndoto zake toka siku nyingi hakutaka kuajiriwa, hivyo akaamua kubuni kitu ambacho kinaweza kikamsababisha akusonga katika maisha yake. Lakini pia kama wewe mwenyewe ulivyoweza kushuhudia bidhaa zake zilivyo, ni bidhaa ambazo ukiziangalia kwa kweli hapa Tanzania sitarajii kama zingekuwa zikitengenezwa Ulaya, kama zingekuwa tunaziangalia kama sisi wa Tanzania tunavyoziangalia. Ni bidhaa ambazo ni nzuri na ni imara sana kama ulivyoweza kuziona wewe mwenyewe. Kiti ambacho nimekalia ni miongoni mwa bidhaa zake. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi alafu ikesha tutakuja kurudi kuendelea na kijana Gaston kujua mengi zaidi.
Kijana, ni wakati wako wa kuamka, kuonyesha uwezo wako na kutimiza ndoto yako.
Mimi kama kijana nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii.
Sipo tayari kuona Tanzania yangu ikipotea. Mimi kijana ni taifa la leo.
Mimi kama kijana wa Kitanzania naamini uzalendo wa dhati utatufikisha katika mafanikio ya sahihi.
Mimi kama kijana ninaamini mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi kijana ni taifa la leo. Maendeleo yangu ni ya taifa.
Mimi kama kijana, njia nzuri na nyepesi ya kupata maendeleo ni kufanya kazi kwa bidii.
Unaweza vipi kufanya hayo? Ungana na vijana wenzako katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, baada ya kupata mapumziko mafupi, sasa tumerejea tena ambapo tunaendelea kufanya majadiliano Kuhusiana na masala mazima ya utengenezaji wa viti vya asili, ambapo mtengenezaji wetu au mjasiriamali wetu leo ni Bwana Gaston ambaye yeye amejikita hasa kwa ajili ya kufanya kazi hii ya utengenezaji wa viti vya asili. Bwana Gaston, mapigo
Naam. Ale ale bwana Yuve.
ale.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, usione kama tumekuteta, hii ni lugha ambonza ya wenzetu, ndugu yetu Bwana Gaston, hiyo ndio lugha ya kule kwao. Kwa hiyo usione kama tumekuteta, ni mazungumzo ya kawaida tu. Naam Bwana Gaston, tumezungumzia masala mazima ya utengenezaji wa viti na meza na kadhalika, lakini kikubwa ambacho kimekusababisha mpaka kutengeneza vitu hivi ni ili kusababisha kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambapo hapo bila shaka tutakuwa tumelenga sehemu nzima ambayo itahusiana na masoko, biashara yako. Vipi kuhusiana na masoko na biashara yako kwa ujumla?
Masoko kiufupi, yani ni ile tu tunavumilia, si unajua kijana kama kijana anatakiwa unapopigana usikate tamaa. Ila kiuhalisia hali sio nzuri kihivyo, yani tunakomaa tu.
Ndio. Vipi ikoje biashara yani? Sijapata bado taswira mahususi ya biashara iko vipi.
Biashara yani tuseme kama haina muamko ule ambao unaweza kusababisha yani watu wakajiajiri kupitia kazi. Yani bado muamko tuseme kama watu uelewa wao bado ni mdogo. Yani akifika mteja anauliza kitu, mwingine anakuwa bado hajui ni nini mpaka umuelimishe ndo anapata kuelewa kama hivyo. Ina maana bado yani kuna kuwa kama watu ambao wanaelewa kazi sio wengi kihivyo. Yani bado uelewa na mapokeo ya watu bado yani haujawa umechangamka yani.
Umesema biashara hii ni ina mwaka wa 4 sasa.
Ina mwaka wa 4.
Eneo ni hili hili au kuna maeneo mengine?
Sijaanzia hapa.
Ndio.
Yani ofisi ya kwanza nilivyoanza nimeanzia sehemu moja hivi maeneo ya Zanzibar, kuna sehemu maeneo ya Mtoni kwenda Nungwi, ndio.
Ndio, Zanzibar.
Pale nimekaa kama miaka miwili tuseme, miwili na nusu hivi. Baada ya kuona pale pashajulikana na watu washazoea, ndo sasa nikasema hapa inatakiwa ni tafute sehemu nyingine nisitegemee hapa, kwa sababu kuna vijana wenzangu ambao natamani nifanye nao kazi lakini hatuwezi kurundikana sehemu moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa na mdogo wangu na vijana kama wawili ambao naweza tukawa tunaendana kidogo kimawazo, tukatengeneza mfumo kwa wao wanaendelea kule, mimi nipo huku, na maana naweza nikazalisha bidhaa zingine nikapeleka, au nikapeleka material frame na nini, wao nishawaelekeza jinsi ya kufanya, ina maana maisha yanaendelea.
Kwa hivyo unakaa, yani unamaanisha una maduka sehemu mbili ya kuuzia viti hivi, hapa na Zanzibar, ambapo kote biashara bado inayumba au ni hapa tu kwa sababu bado ni mgeni?
Ndio. Yani tuseme mfano hapa, hata kule biashara inaenda, lakini sio ile ambayo inaweza ikaleta mwamko, mfano pakawa pana vijana hata 10 sehemu moja mkakaa mkafanya kazi zenu.
Kwani wateja wakubwa wa bidhaa zenu ni akina nani?
Yaani wateja wetu wakubwa ni watu wa nyumbani, mahotelini, migawa na kadhalika.
Lakini pia mbali na kwamba kwa sababu biashara mbaya, lakini ni mwaka wa 4 huu sasa, bila shaka mimi niendelee kukusisitiza na kusihi kwamba usikate tamaa, kwa sababu siku zote mwanzo ni mgumu, na miaka 4 kwa kweli kwa biashara kama hii siwezi kusema kama ni mingi sana, ila pia unatakiwa bado kuendelea kukaza moyo na pia lakini kujaribu kuitangaza biashara yako kwa namna yote ambayo unaweza. Mpenzi mtazamaji, kwa kweli hizi bidhaa ambazo zinatengenezwa na Bwana Gaston ni bidhaa ambazo ni nzuri na pia ni imara zenye kuvutia kama unavyoweza kuona viti ambavyo nimevikalia hapa. Yani ni viti ambavyo vinakuwa na muonekano mzuri kwa kweli, hata ukikaa ndani sebuleni inaweza kupendeza, una mgahawa wako, una restaurant yako, ni viti ambavyo ni vizuri yani, ambapo ni kijana Mtanzania ambaye tuna uwezo wa kumuunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunanunua bidhaa zake ili aweze kusonga mbele katika maisha. Ni kijana ambaye ana ndoto za kutaka hata kuajiri na vijana wengine na pia vile vile kuwafundisha kazi vijana wengine, kama ulivyomsikia akisema kwamba ni mtu ambaye ana moyo. Kwa hivyo tuungane mkono Tanzania kwa Tanzania. Bidhaa hizi ni nzuri. Ni ushauri wangu kwamba ni vizuri ukapendelea kununua bidhaa ambazo zinatengenezwa humu ndani ili kuweza kuwaunga mkono vijana na kuweza kupiga hatua za kimaendeleo zaidi. Bwana Gaston, tumeona changamoto ambazo umekutana nazo katika masuala mazima ya masoko.
Lakini pia vile vile bila shaka mpaka kuwa unaendelea kufanya kazi hii mpaka leo, bila shaka kuna faida ambazo unazipata kutokana na hii biashara. Ni faida gani ambazo umezipata tangu ulipoanzisha biashara yako hadi sasa?
Faida nazopata ni kwamba tunapata mkate wetu wa kila siku, alafu vile vile hatuhangaiki kwamba leo naenda kushinda wapi au leo nitafanya nini. Tunasaidia wazazi wetu. Kama hivyo nakuta kuna vijana wengine ambao tunaelekezana jinsi ya kufanya, nao wanaacha kutangatanga, wanatulia, wanaendeleza maisha yao kupitia kazi hizi. Ni moja ya faida ambazo tunapata.
Naam. Sasa labda baada ya kuzungumzia faida ambazo unazipata moja kwa moja, kuna kazi ambayo unaweza ukaifanya tu ikawa imenyooka moja kwa moja. Lazima sometimes kunatokea vikwazo ambavyo vinasababisha kazi isiende kama ilivyokuwa imepangwa. Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto ni maeneo, na changamoto inakujaje? Biashara yetu inataka kuonekana, kwa hiyo inatakiwa upate eneo ambalo liko wazi, halafu pia liwe katika tuseme kama ni location ambao ina watu ambao wanapenda vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo sasa inakuwa changamoto kwa sababu utapata eneo ambalo lina watu ambao wanapenda biashara hiyo, ila ni finyu, huwezi ukaweka vitu vyako vyote vikaonekana. Na unakuta saa nyingine ufanyaji wetu wa biashara unakuwa ni mgumu sana, kwamba utafute eneo ambalo labda la kulipia, ulipe kila mwezi, uingie mikataba kama hivyo. Inakuwa ni ngumu kwa sababu muda mwingine unakaa muda mrefu hujauza kama hivyo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inakuwa
Kwa hivyo ile eneo ambalo tunaliona hapa ambapo umepanga bidhaa zako zinaonekana kwamba zimependeza, karibu kabisa na barabara, lakini pia jirani kabisa na bahari. Vipi umelipataje na vipi unalilipia au
Ili eneo, yani sehemu kubwa ambayo mimi nimepanga bidhaa zangu ni eneo la hifadhi ya barabara. Japo nimekaa kwa mgongo wa mtu mwenye kiwanja ambako kipo nyuma. Kwa hiyo yani nipo kama naangalia kiwanja chake huku na mimi naendeleza maisha yangu, silipii. Ila sehemu kubwa nimekaa eneo ambalo ni hifadhi ya barabara.
na labda una mpango gani kwa baadaye?
Mpango wangu ni kwamba kama inakuwa napata fursa au hela kama hivyo, na naboresha eneo langu linakuwa katika hali ya kuvutia ambayo hata mteja mwingine anaweza, yani kutokana na jinsi palivyo, yani pakamvutia kushuka, kwa sababu watu wengi wanatamani ashuke, lakini sio hadhi yake. Unakuta mtu mwingine anapenda ashuke sehemu ambayo inafanana na yeye jinsi alivyo. Kwa akipita kama hivyo anaona papo kilokali lokali, japo kuwa pana bidhaa ambazo yeye mwenyewe kapenda, anaweza asishuke kwa ajili ya hiyo.
Sawa sawa. Ikiwa kama serikali imejikita hasa katika swala zima la kuwa na serikali, kuwa na Tanzania ya viwanda katika miaka ya hivi ambayo inatuzunguka, labda una wito gani wewe kwa serikali kuhusiana hususan moja kwa moja na kampuni yako?
Wito wangu kwa serikali ni kwamba wajaribu kuangalia vijana, kwa sababu wapo vijana wengi ambao wanaweza kufanya kazi ambazo zina ubora, ambazo zinaweza zikauzika hata kimataifa, ila inakuwa inashindikana kufanya hivyo kwa sababu yani mfumo wao unakuwa ni mgumu kutokana na uwezo mdogo. Kwa sababu kama sisi hapa ikitokea labda inatokea fursa kama hiyo ya yani anatokea mtu labda mfadhili na vitu kama hivyo, ina maana kinaweza kikawa ni kiwanda ambacho kinafahamika hata sehemu kubwa tu katika pengine Afrika nzima au na duniani pia. Serikali ingeweka maeneo tengefu kwa ajili ya wajasiriamali na maeneo hayo yawe katika location ambazo watu wengi ambao wanaweza wakawa yani ambao wanadili na mambo ya viwanda na nini, wao wanapita katika maeneo hayo.
Na mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, huyo ni Bwana Gaston ambao bila shaka utakuwa umejifunza mengi wewe kama kijana, kuona kwamba ni namna gani wewe kama kijana unatakiwa uchangamke, uhangaike na pia uwe mbunifu ili uweze kufanya maendeleo katika maisha yako. Bwana Gaston kama ulivyoona, yeye ubunifu wake Ulipoishia. Kwa kweli sio ubunifu mdogo, ni ubunifu mmoja mkubwa sana. Kana kwamba bila shaka hii kazi ingeshikwa na watu ambao wana mitaji mikubwa, hii ingekuwa ni kazi ya kimataifa kwa kweli. Isipokuwa tu mitaji midogo na nini ndio inasababisha kuonekana kwamba kazi kama vile ni ndogo, lakini kweli ni kazi kubwa na ni nzuri sana, hususan ukizingatia kwamba ni imetengenezwa na kijana wa Kitanzania ambaye ametoka zake Iringa kijijini, hajasoma popote, lakini angalia uwezo wake wa kufikiria na uwezo wake wa akili. Bwana Gaston, mimi naomba nikushukuru sana kwa kutukaribisha hapa, lakini pia vile vile kwa ubunifu wako ambao unaonekana kwamba ni ubunifu mzuri, bila shaka ni wa kimataifa. Na kuomba pia vile vile unapoendelea kukutana na vijana uendelee kuwashauri kuwa wabunifu na wanaotaka kujifunza kazi yako uweze kuwapa elimu ili pia na wao waweze kufaidika kutokana na elimu na uwezo wako. Labda kabla tunaelekea mwishoni mwa kipindi, kabla tujamaliza kabisa, una lipi la ziada?
Yaani mi sina cha ziada zaidi ya kutaka tu labda kumuonyesha mtazamaji baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya.
Na mtazamaji, bila shaka umemsikia Bwana Gaston anahitaji tuweze kuona bidhaa zake kidogo ili uweze kujua nini anakifanya. Twende kuangalia bidhaa hizo.
Meza. Meza.
Tunaona bidhaa hapa, yani labda ni bidhaa gani hii? Naona kama vile imekaa ya kuwekea viatu, si viatu, kabati la vyombo, si kabati, nini hii?
Hii ni kabati ambayo unaweza ukaamua wewe mwenyewe uiwekee nini. Unaweza ukawekea matunda, unaweza ukawekea viatu, unaweza ukawekea vitabu, yaani vyovyote unavyo.
Ndio. Matumizi yako wewe mwenyewe labda.
Yaani
Sasa kutumia kwa vyombo maji hataweza kuharibu mbao?
hawezi kuharibu mbao kwa sababu ikiwa ishapakwa rangi kama hivi maji yanateleza.
Au pia unaweza ukaamua labda chini uweke viatu, hapa uweke vitu vingine kama vyombo, kama ni nguo, kama ni wewe na matumizi yako.
Ni wewe. Au unaweza ikakaa hata bafuni ukaweka kama taulo na nini na vitu kama hivyo.
Okay. Sawa, haya. Twende na hapa na hapo. Haya, hivi navyo.
Hizi ni meza ambayo hapa juu inakuja inafungwa tu kioo.
Meza hizi eh? Ah, inaweka kioo kwa juu, okay. Kioo kinafungwa au kinawekwa tu?
Kinawekwa tu au kufungwa. Yaani inategemea mteja yeye mwenyewe anapenda ifungwe moja kwa moja au iwekwe tu kioo cha kuweka na kutoa.
Anapendelea nini? Vitu asili hivi kwa kweli vinavutia. Na hivi navyo ni bila shaka ni viti au sivyo?
Ya, ni kiti ambacho kimetengenezwa tu kwa miti ya kawaida ambayo ni aina ya miti ambayo hailiwi na wadudu.
Aha. Kwa hivyo hii kiti hichi meza yake ndio hii, au meza hii inaweza kutumika kitu chochote kile.
Chochote kile ambacho mtu anakuwa amependa kutumia.
Viti hivi nishai kuviona zamani, babu yangu alikuwa na chake kimoja hivi.
Sawa sawa.
Ambavyo bila shaka hapa juu unaweza kuweka hata sponge ukitaka.
Unaweka sponge ukitaka au unakiacha hivyo hivyo, au kama umekiweka nje unaweka sponge, ukitoka unaondoa sponge kinabaki hivyo hivyo, na maana hata mvua haiwezi kudhuru.
Kuna vile viti fulani vinaitwa vitu vya uvivu vile vya ambavyo vinafanya kama vile unalala kabisa hivi.
Vinakuwa vina turubai
Vya wazee wa kule kijijini wao wanapenda sana kuvikalia.
alafu vya kukunja navyo pia navitengeneza ambavyo vinaendana endana kidogo na vile pale.
Navyo unavitengeneza vile. Kama vile vya bichi ambao tunaenda kuviona bila shaka.
Vile pale.
Na hivi navyo ni viti ambavyo sasa vile vidude ambavyo tunaviona pale vya kuwekea kioo juu ndo kama hivi tunavyoona.
Ndo kama hii ambayo baadaye ukiamua
Unageuza, inabadilika na rangi hivi.
unafunga kioo chako safi.
Aha. Haya. Bila shaka hivi vyote navyo ni viti ambavyo kama hivi ni vya chakula.
Hii ni kama dining,
Dining ya msosi yo. Na hapa napo ni sebleni.
sebuleni au kwenye balcony, garden, yani vyovyote mtu ambavyo amependa kutumia.
Ndio. Kwa kweli mimi naona raha kuvikalia vitu, sioni kila saa nakaa ukadhani mimi ni mvivu. Naona raha tu kuvikalia viti.
Ya, vinavutia afu vile vile ukikaa una relax.
Na hivi pia hapo na pia ni dining hapa. Aha.
Imekamilika kabisa hii.
Sawa sawa kabisa. Na hichi nacho
Hichi hapa, hii unaweza ukatumia kama bedside, unaweza ukatumia kama meza ya kusomea.
meza ya TV pia inaweza kukaa juu hapa.
Yaani nategemea na mtu ana nafasi yake na inafaa kutumia nini.
Sawa sawa kabisa. Ambapo kote huko ni dining sasa. Bila shaka kuna bidhaa ambayo tumia. Labda kuna viti vile ambavyo vinapakwa rangi sasa hivi.
Hiki ni kiti ila bado hapa hakijawekwa mto wake.
Kwa ni kiti lakini baadaye kinawekwa mto wake.
Hapa kiko separate na Tunaikaga hivi kwa ajili ya kutunza nafasi wakati mtu anabeba anahamisha kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Ukifunga stendi yake ya chini na hivi inakuwa ni kikubwa sana.
Labda
Wakati mtu akitaka kubeba ikiwa separate anaweza kafanya hivi akabeba tu kirahisi.
okay. Okay, ni vyepesi pia bila shaka.
Ni vyepesi ila ni imara sana.
Okay.
Kwa hiyo sasa ukitaka kukitumia kama kitu unaweka kama hivi, unachukua mto wake unaweka, kinakuwa kochi zuri kabisa kama hivi.
Ndio.
Nafikiri
Kwa hiyo kushika hivi kimeshakamilika kwa kiti hapa. Naweza kuruhusiwa kujaribu kukaa?
unaweza kukaa, ila ndio hivyo uwe makini kwa sababu hiyo chini rangi yake haijakauka vizuri. Kwa hiyo
Na mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kwa kweli hawa vijana wanafanya kazi. Bila shaka hii kazi ni kubwa sana, na sio kubwa tu, bali pia ni nzuri, ni kazi ya kimataifa. Wewe kama Mtanzania ni vizuri kuunga mkono vijana kama hawa katika kununua tu bidhaa zako. Wao hawajaamua kuwa wezi, hawajaamua kuwa vibaka, wameamua kufanya kazi za mikono yao. Bila shaka kuwaunga mkono vijana kama hawa, hata Mungu anakubariki. Kama unavyoona kuona hichi kiti ni kizuri sana kwa kweli. Hichi kiti ni cha uvivu. Kiti ambacho unaweza ukakilalia, yani ukajisikia kabisa kama umekalia kiti, ambao ni kazi imetengenezwa kwa vijana na vijana ambao ni wa hapa hapa kwetu nchini Tanzania. Bila shaka mimi nakushauri uweze kuwatembelea na kuweza kujua mengi pia kutoka kwao. Pengine pia unaweza kujifunza kitu. Lakini tunakwenda mwisho kabisa wa kipindi mwetu. Bila shaka tupate mapumziko mafupi, tumalizie na kijana mmoja ambaye amebaki, ambaye yeye ni msaidizi wa Bwana Gaston.
Kijana, ni wakati wako wa kuamka, kuonyesha uwezo wako na kutimiza ndoto yako.
Mimi kama kijana nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii.
Sipo tayari kuona Tanzania yangu ikipotea. Mimi kijana ni taifa la leo.
Mimi kama kijana wa Kitanzania naamini uzalendo wa dhati utatufikisha katika mafanikio sahihi.
Mimi kama kijana ninaamini mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi kijana ni taifa la leo. Maendeleo yangu ni ya taifa.
Mimi kama kijana, njia nzuri na nyepesi ya kupata maendeleo ni kufanya kazi kwa bidii.
Unaweza vipi kufanya hayo? Ungana na vijana wenzako katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyoweza kuambia kwamba tutamaliza na mtu mmoja ambaye yeye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi hapa, wasaidizi wa Bwana Gaston. Kaka, vipi hali?
Salama.
Habari za kazi?
Safi safi.
Nani? Wewe unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Richard.
Richard.
Yeah.
Wewe uko hapa labda kama nani?
Kama fundi.
Ndio. Ni kwa nini labda umeamua kufanya kazi hii na usifanye kazi nyingine wakati kazi ziko nyingi?
Ni kweli kazi ziko nyingi, lakini mwanadamu yeyote mwenye akili timamu lazima afanye kazi iliyoko ndani ya uwezo wake na vile vile iliyoko ndani ya uelewa wake.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ukifanya kazi ambayo iko ndani ya uelewa wako, bila shaka utakuwa huru katika ufanyaji kazi.
Kwa hivyo hii kazi unauelewa nayo kwamba umeisomea au unaelewa nayo namna, unauelewa nayo namna gani?
Hapana, sijaisomea, isipokuwa ni kazi ambayo ni idea niliyozaliwa nayo. Tangia nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kujihusisha na vitu vya sanaa sanaa, vya kujifunza kusukasuka, kuchonga chonga na nini. Nikajikuta tu baada ya kuwa mtu mzima napenda kujihusisha na sanaa ya kazi ya mikono.
Umekuja kwaje mpaka kuja kukutana na Bwana Gaston mpaka mnafanya vitu ambavyo vinaonekana?
Ni story ndefu, lakini kiufupi Gaston ni mdogo wangu.
Kabisa. Aha. Kwa familia yenu ni familia bila shaka ya watu ambao wanapenda sanaa.
Yeah, of course.
Sasa mimi nikupongeze sana. Labda sasa faida gani ambazo umezipata tangu uungane na mdogo wako Gaston katika kufanya kazi hizi za utengenezaji wa viti vya asili?
Ni asante. Nimekuwa tukifanya vitu vingi kwa pamoja. Kwa mfano kuendesha mambo ya kifamilia kwa pamoja, kwa sababu tunapokuwa kama familia tuko pamoja kwenye shughuli ya aina moja, bila shaka hata mambo ya kijamii tunayafanya kwa mipango. Kwa hiyo faida ambayo naipata ni kwamba familia yetu inafaidika na umoja tulionao mimi na mdogo wangu.
Ndio.
Na vile vile ningependa kuwaalika vijana wengine ambao pengine wapo mjini hawana kazi, wajitahidi kufanya kazi ambazo ziko ndani ya uwezo wao.
Sawa sawa kabisa.
Kuliko kukaa tu bila kazi.
Sawa sawa kabisa. Basi nikushukuru sana.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, tulikuwa katika kipindi cha Sauti ya Vijana ambapo leo tumemtembelea Bwana Gaston, ambapo yeye anajihusisha na utengenezaji wa viti vya asili, lakini si viti peke yake bali pia kuna meza na vitu vingine vingi kabisa. Bila shaka kufika hapa tutakuwa tumefika mwisho wa kipindi hiki kwa leo, ambapo mtangazaji wako ilikuwa ni mimi Amar Dachi na mpiga picha wangu ni Bwana Isaac Ipiana.
Kwa pamoja tunakwambia asante na kwa heri.